Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kwa majina anaitwa Jacqueline, wengi washazoea kumuita Kaylin ama wengi washazoea kumuita Jacqueline wa Mengi ama JACKLINE MENGI. Jacqueline ni mwanamuziki ama mfanyabiashara na aliwahi kushinda taji la Malkia wa Urembo nchini Tanzania mwaka 2000. Ni mwanzilishi wa kampuni ya samani iliyoshinda tuzo Omorete Limited. Pia babake alitoka kutoka eneo la Kigoma akiwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, huku mama yake akiwa ni nesi. Alisomea elimu yake ya msingi katika shule ya bweni ya Nyakahoja Primary mjini Mwanza kabla ya kuelekea jijini Dar es Salaam ambapo aliendelea na elimu yake ya msingi katika shule ya Forodhani. Na hiyo ni historia ya ufupi tu, ikiwa Jacqueline ni msichana wa mwisho katika familia ya watoto watatu wa kike. Kwa hiyo ni historia fupi tu kumuhusu JACKLINE MENGI. Lakini mwanadada huyu kutokana na kupata msiba hivi karibuni na aliyekuwa mume wake marehemu Dr. Reginald Mengi, lakini leo hii ameonekana kuposti ama kujihusisha na biashara ya kuuza mikoba. Biashara hii imezua gumzo hasa katika mtandao wa Instagram, ikiwa ameposti katika Insta story yake kuonesha anauza mkoba, ambapo posti yake ya leo mapema ilikuwa ni posti hiyo hapo ambapo unaweza kuiona na kuitizama. Ni moja kati ya posti ambayo ameweza kuiposti mapema leo kuonesha ni jinsi gani amekuwa shupavu, ni jinsi gani amekuwa ana mawazo ya kibiashara kuhusiana na biashara yake mpya ambayo anahitaji kuianzisha. Na hiyo ni story tu ambayo nimekuletea leo moja kwa moja katika story za mastaa na story za wasanii. Moja kwa moja JACKLINE MENGI amekuwa ni mtu ambaye, na hiyo imekuwa ni posti ya kwanza kupostiwa na JACKLINE MENGI baada ya kufikwa na msiba wa mume wake Dr. Reginald Mengi. Amekuwa kimya kwa muda mrefu na hatimaye leo ameposti posti ya kwanza katika kuonesha ujio mpya wa biashara yake ya mikoba. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo moja kwa moja katika Uwoya Fashion and Trend. Inazidi kuletea story mbalimbali za mastaa kuhusiana na vitu mbalimbali. Lakini usikae mbali na Uwoya Fashion and Trend kwa interview za mastaa. Pia tutaendelea kukuletea update mbalimbali na tutalizungumzia hili mbeleni kuhusiana na JACKLINE MENGI na ujio wake mpya wa kuuza vifungashio ama kuuza mikoba hiyo. Ni hayo tu, usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tutakuletea vitu vyote ambavyo vina trend duniani na Tanzania kiujumla, bila kusahau entertainment. My name is Jimmy. Usahau kutufuatilia moja kwa moja katika mitandao mingine ya kijamii kwa jina la Uwoya Fashion. And this is Uwoya Fashion and Trend.